Napita nahangaika.
Pole sana. Pole sana. Taarifa hii inatokea hapa Dar es Salaam, mtaa wa Ilala. Nimekuja hapa kuzungumza na ndugu wa vijana watano ambao wametoweka katika mazingira ya kutatanisha tangu tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Kama unapita pita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, najua utakuwa umekutana na taarifa hii na picha pia za vijana hao ambao wametoweka wakiwa kwa pamoja. Na nimezungumza na ndugu wa kila kijana, kila mmoja amezungumza vile ambavyo alipata taarifa kwa mara ya kwanza, lakini pia namna ambavyo kijana mhusika ambapo aliagana naye akiwa anatokea nyumbani. Na kwa taarifa ambazo wamezungumza, inaonekana vijana hao wote watano walikuwa pamoja na waliaga majumbani mwao ya kwamba wanaelekea bichi, na baadaye wakatuma taarifa. Mmoja kati yao akatuma message kwa rafiki yake anaitwa Musa na kuambia kwamba tumekamatwa, tunaelekea Central. Hiyo ilikuwa ni message ya mwisho kutumwa, na tangu hapo simu zao hazijapatikana na wametoweka wao watano pamoja na gari aina ya ST ambayo walikuwa wakiitumia. Taarifa kutoka kwa ndugu hawa wa vijana hawa wanasema wote walikuwa wanajishughulisha na shughuli za kuuza simu na wakifanya shughuli zao pale Kariakoo hapa hapa Dar es Salaam. Tabu Saidi Kibanga ni ndugu wa Rajabu Mdoe.
Ndio mimi ni mwanangu.
Ni mtoto wako kumzaa?
Hapana, mtoto wa marehemu mdogo wangu.
Mtoto wa mdogo wako. Tuambie kidogo kuhusiana na namna ambavyo ulizipata hizi taarifa kwa mara ya kwanza. Nani alikupa taarifa?
Mimi ilikuwa tarehe 26 mwanangu kwenye saa 6 alinipigia simu akaniambia, mama unatoka? Nikamwambia mimi sitoki, sijisikii vizuri. Akaniambia mimi naenda beach na wenzangu nakuja kuchukua gari. Nikamwambia sawa. Basi tukakaa kwenye muda wa saa 8 akaja na rafiki yake Tofiki. Wakaja pale wakanisalimia. Akasema ndio tunaenda beach tunampitia Emedi. Emedi akawa hayuko mbali na maeneo anapotokea hapo nyumbani. Wakatoka, wakachukua gari wakaondoka na Tofiki.
Gari yako.
Ndio. Nikawapa gari wakaondoka. Nikakaa mpaka muda wa saa tarehe 26 hiyo. Ikafika muda wa saa 4 usiku nikampigia mwanangu Cheio. Nikapiga simu kumuuliza vipi mbona hujarudi? Nikapiga simu mara kwanza hajapatikana, mara pili hajapatikana. Basi nikaenda zangu mimi kulala, nikamwambia huyu dada yake mimi naenda kulala, atakaporudi utaniambia, kwa sababu mimi sikai naye, amepanga Bonyokwa kule ndo anapoishi.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Kinyerezi.
Wewe gari alifuata Kinyerezi.
Gari alifuata Kinyerezi. Basi kakaa tukalala. Asubuhi nilivyoamka nikamuuliza hajarudi Rajabu? Sisi tunatumia sana kwa kumuita Cheio. Akasema hajarudi. Nikapiga simu haipatikani. Dadake akaniambia labda umerudi kwenye mastarehe au simu itakuwa imefanya nini? Imeisha chaji. Tuwe na subira. Tukakaa, kafika tena mchana tunapiga simu haipatikani. Tukakaa, nikawa nimeingia kwenye mambo yangu ya mama ya vikoba vikoba kwenye saa 8. Nilivyoingia nikawa nimepunguza simu yangu sauti. Punguza sauti, nilipomaliza vikoba nikaja kuja kuangalia simu nikakuta mdogo wangu yupo Magomeni akanipigia simu. Akasema mbona Cheio anatafutwa ndio huyo Rajabu hapatikani. Akasema jana alikuja akachukua gari akasema anaenda beach, mimi mwenyewe namtafuta simpati. Akasema tukaanza kuwa na wasiwasi. Muda ukawa saa ngapi? Saa 11. Muda umeenda, tunafanyaje? Tukawa tumekaa hapo nyumbani tunatafakari. Ikafika kwenye saa 1 wakaja wakaka watatu na pikipiki. Anaitwa yule mkaka anaitwa Babu Ali, naona na yule mwingine ni mwendesha bodaboda.
Bodaboda simjui.
Ehe, na mwingine anaitwa Musa.
Musa.
Vipi mama, kina Rajabu wamekamatwa. Wamekamatwa, mbona mmekuja kuniambia hiyo tangu asubuhi mjakuja kuniambia? Wakasema sisi wenyewe tulikuwa kwenye vituo tunahangaika kuwatafuta. Kwa hapa tulikuwa tunakuja stakishari, muda ukawa umeenda, ikabidi tuje kuambia wewe mamake. Nyinyi mmejuaje wamekamatwa? Wakasema tumetumiwa message kama sisi tumekamatwa tunapelekwa Central, ndo katika wale watoto.
Nani alituma message kati yao?
Hivyo alikuwa
Wanasema alituma Edwin.
Maana kuna Taufiki, kuna Taufiki, kuna Sefu, kuna Edwin.
Edwin ndo akamtumia Musa.
Musa.
Nikamwambia message unayo? Eh. Nikamwambia sasa hapa itabidi asubuhi kukucha ndio twende stakishari, itakuwa wamefanya nini? Wameshafungua nani, kituo kiko wazi, kwa sababu saizi usiku pale wanakuwa hawaruhusiwi watu kuingia.
Na Musa message aliyomtumia tumekamatwa, walimwambia kwa sababu gani?
Hawajasema, imetumwa tu hivyo. Hawajatuambia chochote.
Aliwapigia kupatikana.
Hawajapatikana. Basi ndio tukaenda asubuhi stakishari tukatoa ripoti.
Katika pale kutoa ripoti, tunavotoka hivi ndio tukutana, wewe ndio kutana na nani? Mamake Emedi. Ndio akamuuliza yule aliyoingia ndo mamake Cheio, akamwambia eh. Kwa hiyo tulivyotoka kule ndani polisi, mamake Emedi tukatoka nje tukakaa, akasema mimi Emedi mwanangu aliniambia Cheio anaenda kuchukua gari kwa mamake tunaenda bichi. Nikamwambia kweli. Ndio tangu wakati huo mimi sijamuona mwanangu mpaka leo inapita nahangaika.
Pole sana. Pole sana. Mwanao alikuwa anajishughulisha nini?
Wako Kariakoo China Plaza wanauza simu.
Wote. Na vijana wenzake ambao wote wamepotea wametoweka kwa pamoja, ulishawahi kuwaona? Ni watu ambao mara kadhaa wanakuwa nao kuja nyumbani?
Tofiki nilimuona siku alikuja kuchukua gari.
Kuja naye.
Emedi siku ya sikukuu alikuja kula tarehe 25. Na wengine mimi siwajui. Walikuja tu vijana kama sita hivi. Walikuja wakala tukashinda wakaondoka tarehe 25.
Kwa wote kwa mujibu kwa taarifa mlizonazo kwamba wanauza simu pamoja China Plaza.
Ndio.
Hawana shughuli nyingine zaidi ya hiyo.
Amna, sisi amna, ni simu. Haya, anapenda sana kwenda beach. Anapenda sana kwenda Kidimbwi. Wengine wanaenda huku Mbudia.
Na hii sio mara ya kwanza kuondoka na wenzake wakaenda beach na wakachukua gari yako akairudisha vizuri.
Sio mara ya kwanza. Kigamboni wenzao walituambia kama hawajafika kabisa siku hiyo.
Kuna beach hawakufika.
Hawajafika.
Kuna hamna taarifa wote kama wamekamatiwa wapi, kama hizo walisema wamekamatwa eneo gani?
Hawajasema.
Hawajasema. Wamesema walikamatwa na polisi au kusema wamekamatwa, wanasema wanaenda Central, akiwa walisema kabisa wamekamatwa na polisi kwenye hiyo message.
Wamesema tumekamata tunapelekwa Central.
Hawajasema wamekamatwa na nani.
Hiyo message hiyo nani alivyotuambia? Hajasema wanapelekwa wapi.
Tuko na dada wa Taufik Mohamed, mmoja kati ya vijana ambao naye pia ametoweka. Ndio.
Tulivyotoka pale Oysterbay tulichoambiwa kwamba nendeni mkafungue taarifa. Msiendelee kukaa mnauliza tu, kwanza fungueni taarifa kwa sababu ni masaa 24 yashapita tayari. Kwa hiyo ni hata nyinyi mna haki ya kutoa taarifa. Kwa hiyo sisi tukatoka tukaenda Ilala, kwa sababu si alikuwa anakaa Ilala, tukaja Pangani, kituo cha polisi Pangani. Tukatoa taarifa pale, wakasema kwa taarifa hii ina maana kesho asubuhi mnabidi mwende Msimbazi mkatoe taarifa pale ili mpewe RB. Muda ulikuwa umeenda kama saa 4 usiku. Mimi nikaondoka zangu kwangu na wifi yangu akarudi kwake. Siku hiyo ambayo ni Jumatano tukakutana tena, tukaenda Msimbazi asubuhi, tukafungua taarifa ya kupotelewa watoto pamoja na gari.
Sawa, na mke wake yuko naye kwa muda gani sasa?
Ana miaka 5 yuko na mkewe.
Ulipojaribu kumuuliza mara ya mwisho alipoondoka nyumbani, walivyoagana, alisema anaenda wapi?
Alipigiwa simu na mwenzie kwamba waende bichi. Yeye alikuwa amelala. Mwenzie akampigia simu kwamba twende zetu bichi, leo sikukuu ya mwisho tuna Jumapili, twende tukaenjoy. Na kweli ile ni tabia yao wenyewe ya kutoka. Kwa akamwaga mkewe natoka, akaambia sawa.
Na kupokea tena message kutoka kwake.
Alimpigia simu wakati kashafika Kariakoo. Nishafika Kariakoo. Yaani ashatoka tayari Tabata kwa kuchukua gari. Akaambia nishafika Kariakoo, na ile ndo simu ya mwisho.
Alikuwa hajaandaa kutoka Kariakoo akaenda beach.
Ehe.
Sasa Edwin, kwanza kabisa tarehe 23 mwezi wa 12 2021 nilimpigia simu kwa sababu mimi naishi Gongo la Mboto Ulongoni B, yeye anaishi Tabata Mtambani pale karibu na kituo cha polisi.
Anaishi wapi?
Siku ya tarehe 23 hiyo mwezi wa 12 nikampigia simu kwamba Christmas aje nyumbani tule wote katika familia. Lakini alinijibu anasema nategemea nitakuja tarehe 1 Christmas, naona sitopata muda wa kuja. Baada ya hapo nikajua yuko salama. Kuanzia Christmas ilipoanza tarehe 26, 27, 28, 29, 30 mpaka 31 mpaka tarehe 1. Tarehe 2 niko nyumbani nikapata taarifa kuna mtoto wangu wa tatu anaitwa Kevin Anasema baba, nampigia simu kaka hapatikani. Walivyowatumia message wanasema watapelekwa Central au Msimbazi. Tulianza kuchukua jukumu wale boda boda, anasema tumeanza kuchukua jukumu kwenda Central. Anasema hao watu hawapo wote watano, wala gari walituelekeza twende upande wa trafiki, hatukuikuta gari wala kitu kingine chochote. Rika lao la umri kuanzia miaka 33 na 32, 30 mpaka 29. Mimi kijana wangu au Edwin Kunambi ana umri wa miaka 29, amezaliwa mwaka 92, 1992.
Kuambia labda kuna mtu amegombana naye siku za karibuni, mtu anaweza kumfanyia kitu chochote kibaya.
Hapana. Hakuna saja ananiambia taarifa zozote kwamba kagombana na mtu au alikuwa na beef na mtu yoyote.
Au labda alikuwa na kesi sehemu,
Hapana, tangu kuzaliwa yule hajapelekwa polisi mpaka hii leo, kwa sababu nimeishi naye mimi.
hamna mtu ashaye kumdai labda kule nyumbani na anadaiwa.
Hapana, hajawahi kumdai yoyote, ni mtoto tu.
Na Sefu alikuwa ni mtu aina gani?
Sefu alikuwa ni mtu kijana mmoja mstaarabu sana, mpole, so, alikuwa sio mtu wa kujichanganya sana na makundi.
Ana mtu ameoa?
Alikuwa na girlfriend wake, lakini sasa hivi sijajua kama bado anaendelea naye au mtoto hajabahatika.
Na mtoto pia. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amezungumzia pia tukio hili ambapo amesema taarifa wanazo na bado uchunguzi unaendelea kufanyika.
Hizo ni taarifa, na sisi kimsingi katika mfumo wa utekelezaji wa majukumu yetu ya jeshi la polisi, taarifa yoyote tunaipokea. Taarifa yoyote ikifika kituoni au kwa afisa wa polisi, moja ya kazi yake kubwa ni kuipokea, kazi ya pili ni kuifanyia kazi. Taarifa ina sura mbili, inaweza kuwa ya kweli au isiwe ya kweli. Kwa hiyo taarifa ya kupotea kwa vijana hao hata mimi ninayo, ambayo nimearifu ifanyiwe kazi kama zilivyo taarifa zingine za kawaida ambazo zinafikishwa kwenye vyombo vya dola ikiwemo polisi. Wewe mwenyewe ni shahidi, watoto huwa wanapotea. Inaripotiwa Kigamboni, mtoto anakuja kupatikana Tegeta, ameondoka na mdundiko mfano. Lakini kabla hajapatikana maneno yanakuwa ni mengi. Ndio maana tunasisitiza sana kila taarifa iko subject to inquiry or investigation, lazima ichunguzwe. Wewe mwenyewe umeona mara wanakwambia kuna namba alipigiwa, ukiuliza hiyo namba iko wapi hakuonyeshi. Sasa kwa watu ambao tumezifanya hizi kazi, si tunatulia, tunachunguza. We mwenyewe umeshapata taarifa za watu kupotea, lakini wakaibukia Mikumi kwamba alikuwa katikati ya msitu na wanyama, akakutengenezea vitu vya kufikirika. Sisi tunachunguza. Kwa hiyo taarifa ile tunayo na tunachunguza. Nilikuwa Shinyanga, nimekuambia vijana akikaa mjini akiona amechoka anaingia machimboni, akiingia machimboni anajiofu.
Kutoka hapa Ilala, Dar es Salaam, ambapo nimekuja kuzungumza na ndugu wa vijana watano ambao wametoweka katika mazingira ya kutatanisha tangu tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka jana. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muridie. Hii ni Ayo TV na Millardayo.com.